Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sema wala nabiluwannakum, imani zenu tutataka tuzihakikishe kama ni za kweli. Tunaapa kuwa tutakujaribuni bishaiin, kwa mambo mengi, min aljui walkhaufi, kuanzia njaa na hofu, wa naksin min alamwali, na upungufu wa mali, wathamarati, na matunda, watoto. Lakini hayo ni mambo ya kupita. Wabashiri sabirina, wabashiri watakaosubiri kwenye mitihani hiyo. Alladhina, wenye kusubiri ambao idha asabatuhum musiba, unapofika msiba hawaombolezi, hawajitupi chini, hawanyoi nywele vipara, hawachani maguo, hawamshambulii Mwenyezi Mungu kumdai kwa watu. Wao wanasema inna lillahi, sisi bwana kama itakavyokuwa ni milki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwake Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea.
Ya kuvunjika moyo, tabia ya kikafiri. Ogopa kuvunjika moyo kirahisi rahisi hivi, unaingia kafirini manake unaingia kwenye kuzikanusha neema za Mola wako. Lakini siku yoyote ile wewe jipe moyo, kuwa na nguvu. Qur'ani inakushajiisha ya kwamba uwe na maneno kila mara wewe ukiyasema kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Qur'ani iwe inakupatia nguvu kama hiyo. Hata kama unajiona mkono wako na mguu wako sasa hautikisiki tena kitandani, kwenye dhiki wanadhani kwamba hawatoki tena, na kuna wengine katika raha vile vile wanadhani kwamba haitowaondokea tena raha hiyo. Kumbe wa tilka alayamu, hawana habari kwamba na hayo masiku ya duniani nudawiluha baina nnasi, tunayazungusha kwa noba. Watu wa Mombasa wanasema noba, yani kwa zamu. Jana walikuwa wale, kesho wanakuwa hawa wengine.